Kwa mjasiri hapa ndo umefika kwa mganga wa waganga, umefika yani mama.
Isionekane.
Sasa huyo yake imeisha huko London, harudi ng'o, na huyo hatawahi pata mwanamke mwingine,
Ati Mike ataipata mwanamke mwingine.
hatawahi na hatawahi.
Oh, Father Lord.
Umekuja, umetumwa na nani hapa?
Nimetumiwa na baba yangu.
Babako ule mzee
Kai. Kai, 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 kai. Ni kama mzana kuanga huku. Na tu ametumwa na babake.
ama sio ule mzee alikuja? Hii dawa unaenda ukienda kulala, unapuliza, unamtaja jina lake. Wewe ni unashika si mayai, umeiona ya choko kwanza.
Abaswe mayai.
Shika uipasue sai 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 hapo. Songa pale kwa viatu zako na uipasue. Songa pale kwa viatu zako, angalia huko mbele. Niangalie mimi. Hakuniroka vyama. Haya, pasua. Na ukipasua mahali, itupe tu chini, upasue kitu. Pige chini. Na ukiangu kama utaipika, chane kwambio, ukipiga hiyo mayai, leo mzee wa kijana mahali alipo atashtuka. Aanguke chini kabisa.
Kai, Father ataanguka chini.
Tu na babangu tukaanza kufanya hiyo maneno na nikawa mimi venye tu sasa, unajua kama mtu kama mimi mtoto wake nafaa tu nifuate venye ananiambia. Pia mpaka niafika mahali ananilipa, mi ananilipa pesa
Babaka anakulipa
kufanya hizo vitu.
kufanya hizi vitu.
Lakini sasa nimeamua kubadilika. Hiyo maneno yote nilikuwa nafanya, sikuwa nafanya kwa nini, kwa ajili yangu, ni babangu tu alikuwa ananilazimisha nifanye. Hata mimi mwenyewe sijafurahia, na venye niliambiwa na huyo pastor nilisikia ni kama roho yangu imerudi na nikasikia hadi pale nini nafaa. So babangu pale huko, mimi nakuomba tu, mimi kwako sirudi, acha nianze maisha yangu.
Hey guys, manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. Thank you my people, thank you my true fans. Na maza ndio haya, muda ndio huu, tunazidi kusonga, tukisonga mbele. Mimi nimesema thank you whichever time you are watching manze. Thank you for the support, thank you for the love, thank you for the caring and thank you for the subscribing manze. So tumekuja tu hapa hivi after yesterday hiyo mambo yamehappen venye yamehappen, cause today I want to meet with mamake Mike. Mama Mike amekuja na tunataka Mama Mike atuelezee kuna mambo magani yenye ako nayo. Hajafika bado, lakini nimeona before afike Yvonne akanitafuta akasema tunataka tuongee naye mambo mawili matatu, so that I'm here now to speak to Yvonne. Tuone Yvonne anasema aje, kwa sababu amesema kwa upande wake mambo hayaendi vizuri. That's why I'm here with Yvonne, na Yvonne tunataka atuelezee mambo magani hayaendi vizuri. Yvonne, watu wanakutusi.
Kabisa.
Wanasema nini?
Wewe wanania, nimeharibiwa jina bana.
Shika hii mic sasa, shika, jiongelelee sasa wewe mwenyewe.
Mi Kito wenye niko saa hii, mi yaki nimefika hadi mahali nimeharibiwa jina kabisa.
Umejiharibia jina ama umeharibiwa jina?
Sasa unajua sasa kama mzai wangu sasa ndio amefanya nikae ni kama nimejiharibia, ni kama tu niseme tu ni mimi nimejiharibia. Juu ni mimi nilijiingiza tu kwa hiyo nini ya babangu.
Ulijiingiza namna gani?
Sasa si unajua sasa kama mzazi unafaa kama mtoto unafaa unasikiliza kenye mzazi wako anakuambia. Akikwambia hivyo unafuata venye una
Unaambiwa.
Sasa mimi sasa venye tuliingia tu na babangu tukaanza kufanya hiyo maneno. Na nikawa mimi venye tu sasa unajua kama mtu kama mimi mtoto wake nafaa tu nifuate venye ananiambia. Pia mpaka niafika mahali ananilipa, mi ananilipa pesa
Babaka anakulipa
kufanya hizo vitu.
kufanya hizi vitu. Hizi vitu umefanya na babako kwa muda upi?
Sasa kutoka Makasa, kutoka nani akuje Mike imekuwa like si amekaa huku like miezi ngapi?
Hii process ya, acha tutoka hapo kwanza. Hii process yenye Mike alienda London, wewe kwa tulikuwa na mchat, ulikuwa unafluenziwa na nani kumchat?
Hiyo chatting, hii mambo yote imekujana na mzae.
Na babako. Alikuwa anajua una chat Mike pia. It was a plan.
Alikuwa anajua. It was a plan, ni sisi wote, ni hiyo plan yote Wacha tu niseme hiyo plani yote ilikuja na babangu.
Ilikuja na babako. Mbona tu leo umeamua kuruka babako?
Unajua sasa leo, unajua venye niliombewa na huyo pasta na nikaamua yenyewe acha nibadilike. Huyo pasta yenyewe hiyo mafuta yake inafanya kazi. Aliniombea nikasikia yenyewe sifai kuwa hapo. Sifai kuwa hapo kwa hiyo uganga na sifai. So hiyo mafuta yake penye niko saa hii nasikia nitoke tu kwa hiyo mambo na huyo pasta ako sawa.
If I may ask, saizi unakaa wapi?
Saa hii nilikuwa kwa best yangu, hata venye huko kwa best yangu pia yeye ananikataa. Nilienda akanikataa. Akaniambia ati venye yeye anasikia ati venye mimi niko, ati yeye hanitaki, anaona jua venye nimekuwa nikifanya. Na hiyo nini yote si mimi, ni mzae wangu. Lakini saa hii nimeamua kubadilika. Hiyo maneno yote nilikuwa nafanya, sikuwa nafanya kwa nini, kwa ajili yangu. Ni babangu tu alikuwa ananilazimisha nifanye. So huko nje watu wakiniona wanaona kama mimi ni mbaya, nimekuwa nikinini kwa uganga na hiyo maneno yote tu na babangu. So hadi nasikia babangu saa hii hata sitaki kumuona, sitaki saa hii juu ya venye amenipitisha, nimekaa ni kama sifai juu nakataliwa na watu. Juu hata kama nimeenda kwa best yangu na hiyo tumekuwa na yeye kwa miaka kadhaa. Sasa pia yeye ananikataa na ananiruka juu ya vile nafanya na vile anaona. So hata ni venye alinifukuza mimi nikaenda, hata nililala nje. Ndio maana tu unaniona niko hivi tu na hizi nguo bado.
Hujachange nguo. Ni babaka alikufukuza ama ni best yako?
Ni sasa nakwambia nilikuwa kwa best yangu, juu singeenda nyumbani.
After umedisappoint babako, hukwenda nyumbani.
Sikurudi nyumbani.
Na kama ningependa kuuliza, mama ako wapi saizi?
Mam, mzae sasa si venye ni mzae si alimchapanga na mama akatoroka na akaenda ushago huko Embu.
Hiyo mambo venye ilitokea, mzee alienda akapika mama.
Alienda akampiga sana, ilikuwa hata vita kubwa sana.
Mama akaenda Embu.
Yeye mama alibidi aende Embu akatuacha tu huku.
Sasa hivyo ni wewe penye ulienda kwa mganga, mganga akikuuliza hiyo mambo yote nini, wewe ulikuwa unatumwa na babako?
Hiyo yote ni babangu alikuwa ananituma. Sasa unasikia hiyo mambo yote ni babangu alikuwa ananituma. Sasa akitoa tu nikiweza kuuliza wewe kama mzazi wako amekwambia ufanye hivi, si unafuata tu.
Unafuata.
Na pia unajua siku hizi kwanza watu wanapenda pesa sana. So hadi babangu mwenyewe mzazi ananilipa ili nikubali.
Sasa the thing is that wewe ulikuwa unafanikiwa tu na malipo.
Sasa hapo mnajua ati nikienda kwa mganga sikuwa naenda ati na ile ati niko na uganga ndani yangu. Ni ile ni masharti kutoka kwa mzazi.
Sasa mganga venye alikwambia uende ulale na yeye, umailala na yeye?
Sijailala na mganga.
So wewe unaona babako wakati alikuwa anakuambia ni lengo lipi alikuwa anataka sana kutoka kwa Mike?
Ile ni ile tu kutaka kummaliza tu. Hiyo tu.
Kutaka kumaliza Mike kaa nani sasa? Juu mara mimi nilisikia mzee akisema Mike ni mtoto wake. Si ni kweli?
Hata mi mwenyewe nilishtuka.
Si ulisikia? Alisema Mike ni mtoto wake. And that is why we are waiting for mom.
Mi hata mimi sikuwa najua.
Mamake Mike. Si alisema mamake Mike sio mama yako.
Si mama yangu.
Yeah, akasema wewe walipatana na Mike akiwa shule. Hiyo story wewe uijui, haikuhusu, si ndio?
Mimi hata iniusi juu sijui, mi nilisikia hapo.
Wewe ulisikia pia hapo. So unajua mimi kukuongelesha, so unataka aje? Mostly umekuja kwangu umenitafuta ukitaka aje?
Mimi venye nimekuja hapa, nimekuja tu kuambia fans wako, mi wasinibebe na ubaya, wasinichukulie hivyo.
Sasa fanya hivi. Kuna wenye wanakujua wanasema wanakuonanga Githurai, si ni ukweli? Unakuanga Githurai?
Lakini sikwangi Githurai watu wangu.
Sema tu ukweli, kuna mafans wanasema wanakuonanga Githurai.
Watu hufanana. Watu hufanana watu wangu.
Asa do this. Mwenyewe waombe msamaha kwa kamera tu pale. Waambie kenye unataka, waelezee kila kitu venye inakuanga, venye babanga wewe take, nimekupea 10 minutes, waelezee venye babako ukutuma.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Waelezee na waombe msamaha sasa.
Okay, watu wa Kito Smart TV au mafans wake. Mimi nimekuja hapa kaa Yvonne kusema kwamba hiyo maneno yote nimekuwa nikifanya kwa sababu ya babangu, na hiyo maneno yote anafanya alikuwa anataka kuharibu Mike. So mimi hiyo yote babangu ndio alikuwa ananiingiza, naenda nafuata hivi. So mimi watu wangu, mi naomba tu mnisamehe tu kwa hizo vitu zote nimekuwa nikifanya zenye mmekuwa mkiona.
Mimi hizo lengo zote hadi kwenda kwa mganga, babangu ndio alinituma niende ni kwa mganga, so lazima atumie ile jinsi ya kutuma mtoto wake, na mimi kama mtoto wake singekataa. Na pia hivyo venye mnasema sijui ati mnanionanga Githurai, watu hufanana, si mimi nakuanga Githurai. Mimi sikuangi Githurai. Mimi nakuanga tu side za na huko tu, lakini mimi watu nakwambia tu watu hufanana. So mimi watu wangu, mimi msinichukulie na ubaya. Mimi sina shida na Mike. Mimi ni ile tu babangu ananipea masharti nifanye hivi na hivi, niende kwa mganga, nichukue dawa fulani, tuende tuzike mahali fulani, tuende turoge Mike, tuchukue pakati tupulize ili Mike azidiwe kabisa. Mi watu wangu tu, hiyo story yote tu, mi nawasihi tu, mimi msinibebe na ubaya. Mimi hata mimi sikai kufanya hiyo maneno. Ni venye tu unafuata ile tu maneno unaambiwa na mzazi wako. So mi nini mafans wa Kitomi nawaomba tu msamaha, nawaomba tu msamaha. Mi msinibebe tu na ufala. Msinibebe that kama mimi ati ni mchawi, na pia kuniambia sijui mimi naonekana, mimi sionekanangi Githurai. So mi watu wangu pia nyinyi ni watu wangu juu mnanionanga pia, so mi naweza tu waambia.
Wanakuonanga wakijua we ni mchawi.
Wananiona kama mimi mchawi, lakini mimi si mchawi. Mimi ni unaniogopa mbona Kito?
Lakini mimi nakuogopa Yvonne. Hata mimi saa hii nakuogopa juu hata we pia ulisema watu unajua Yvonne, mimi nilikusamehe tu. Juu sinanga mambo mingi.
Sasa Kito, unajua pia hiyo ya kusema watu wa TV ni baba bado alikuwa ameniambia.
Uende useme watu wa TV.
Juu sasa nyinyi mlienda mnamfuatilia sana mpaka mnajua pia anaogopa, mnamfuatilia maisha yake sana, na pia unajua alafu yeye ni si anasemanga yeye ni deacon, babangu anasemanga yeye ni deacon.
Na ni ukweli ni diko ni ama ni uongo?
Na sasa hiyo ni ukweli yeye ni deacon, lakini hiyo maneno yote sijui ni nini. So lazima atafute jinsi za kuharibia mwingine njia, lakini mi babangu saa hii mimi sitaki kumsikia na sitaki kumuona na siwezi taka kurudi nyumbani. Hata sijui saa hii narudi nyumbani na mama hayuko. Mama alienda, so siwezi taka kurudi nyumbani saa hii.
Sasa wakati mama alienda ni mzee alimpiga.
Ni mzee alimpiga yeye mwenyewe akampiga, so mama akaamua kuna hii hatawezana nayo, mama akajiondokea na akaenda ushago huko Embu. So mimi
Sasa wewe unasema wewe mzee alikuwa anakutuma tu kwa mganga kumaliza Mike.
ni kama alikuwa ananitumia mimi. So nakaa ni kama mimi sasa alikuwa ananitumia mimi. So mi hiyo maneno yote mi sijui, mi nilikuja hadi kujulia kwa babangu. Hata mara ya kwanza tukianza hiyo mi nilimuuliza baba, ni nini unafanya hii?
Na mbona wewe kuripoti mambo mapema ndo ujiondoe? Mbona? Mbona ukuripoti mapema ndo ujiondoe?
Sasa unajua alikuwa anakaa pia ananithreaten.
Mzee.
Nikisema hivi atanifanyia hivi na hivi.
Basi na ukweli we
Si unakumbuka pia tukiwa kule wakati tulienda kuchumbua ile. Si ulikuwa unataka kuona pia anataka kuninyonga.
niliona alikuwa anataka kunyonga.
Alafu sasa
Na sasa mimi ningependa kuuliza huyu mtoto pia ni wa Mike, mtoto ni wa nani? Wa babako, mtoto wa Brenda. Ulikuwa unajua hiyo mambo?
Hiyo mambo Brenda alikuwa ameniambia.
Na ni ukweli Brenda ni mtoto wa sister yake?
Sasa hapo sijui. Si unaona sasa hadi nakuja kujua ati Mike ati ni brother yangu. Sasa tuseme kama brother.
Sasa wewe hata hauwezi jua kama Mike ni mtoto wa ni mtoto wa nani?
Nani?
Huwezi jua kama Mike ni mtoto wa anti yako? Ni Brenda ni mtoto wa anti yako?
Inaweza kuwa Brenda, si anakujanga tu.
Umai muona kwa familia? Hii mambo yenu ni mengi, hii mambo yenu ni mengi na ni mazito. Hata pia mimi nashindwa hii mambo hii. So wewe unataka tu kuambia watu utaki story za mzee, umetoka kwa mzee.
Mi sitaki story za mzae. Mi watu wasinichukulie na hiyo ati njia ati sijui nini ati mimi ati naharibia mwingine namharibia maisha yake. Hiyo yote si kwangu, ni hiyo yote si ati juu yangu. Ni babangu tu anataka kumharibia na sijui sababu yake ya kumharibia. So watu wa Kitoo, mafans wa Kitoo, mi nawaomba tu.
Mi munisamehe tu penye mmeona nafanya vibaya. Na hiyo kufanya vibaya si juu yangu, ni babangu alikuwa ananitumia. So nimekuwa kama ni mtumiaji wa babangu. So mi nawaomba tu watu wa Kitoo mafans mnisamehe tu. Na mwache kunibeba kwa hiyo jinsi that kwamba mimi ati mimi ni mchawi, that kama mimi ni mganga. Mimi hapana. Mimi ni babangu alikuwa ananituma, ananiambia nifanye hivi na hivi. So mimi
Sasa fanya hivi, tukitaka kujua unasema ukweli, just give the message to your father. Nimekupea dakika 3. Ambia babako maneno yenye unajisikia kumwambia.
so babangu pali huko, mimi naongea hapa ka sijafurahia. Yes, wewe ni babangu mzazi. Na nitakuambia hivi, mi baba, hiyo maneno nilikuwa nafanya na wewe, mi kwa sahi mi nimewacha na staki mambo yako na wewe sahi. Mimi sitaki kurudia hizo vitu na sitaki kukuona. Mi nataka tu kukaa, ni kukaa sasa peke yangu. Sasa nikae tu maisha yangu, nikae kivyangu. Mi baba pali tu huko penye utasikizia hii nini kitu. Mimi sitaki stori zako sahi. Sahi wacha tu nikae peke yangu juu hata nikisema hivi kuna bado watu wataamini that kama nimebadilika ama nimefanya nini, lakini mimi nimebadilika na sitaki stori za babangu sahi. Juu hata mimi mwenyewe sijafurahia na venye niliambiwa na huyo pastor, nilisikia ni kama roho yangu imerudi na nikasikia hadi pahali nini nafaa. So babangu pahali huko, mimi nakuomba tu, mimi kwako sirudi, acha nianze maisha yangu pahali niko, wacha tu nianze maisha yangu juu mimi sitaki hiyo maneno mingi ya kukaa ni kama naharibiwa jina, sitaki na sitaki. So mi mzae pali tu si ati kwa roho nini, mi ni roho tu moja nimesema tu babangu pali huko, mimi maneno yako hapana.
Haya, pia uombe Mike msamaha.
Okay. Mike pali huko tu penye utasikizia hii. Najua tumekupitishia njia yenye ifai, tumekupitisha mahali hadi wewe mwenyewe ustahili. Umekuja Kenya ukaanza kuteseka, ukaanza kupatwa na depression juu yetu. Pali tu huko Mike, mi nakuomba tu msamaha. Nakuomba tu msamaha. Please Mike, pali tu huko nakuomba tu msamaha. Please.
Sasa unaomba Mike msamaha after umemchat, umemuingiza box, hizo picha mlikuwa mmepeleka huko zifanye nini sasa?
Sasa Kitoo, kwani na wewe mwenyewe unieleze? Sina kwambia maneno yote ni babangu alikuwa ananituma. Sasa Kitoo, sasa nitakuelezea aje ingine Kitoo?
Wewe ni mtumwa.
Sasa mimi ni kama nilikuwa mtumwa wa babangu.
Najua hata mimi nashindwa wewe venye naweza kusaidia sababu mimi siwezi kusamea ama nikose kukusamea, hainihusu.
Ona sasa.
Si ni hao ndo wanafaa wakusamee. Mimi umekuja kujieleza wakusikize. Si umesema hivyo?
Nimekuja nijieleze hapa na niseme kenye kwamba venye watu wananichukulia si hivyo. Mimi ni babangu amekuwa akinitumia venye ifai.
Kuna mtu aliniuliza swali nikuulize. Na I'm sorry to ask you this question. Babaka amai kukuuliza eti alale na wewe?
Na ajai.
Sema ukweli.
Ajai.
Kuna watu walisema tukusanitize vizuri, maybe mnapitanga na babako.
Hapana, sijai. Mi hata mimi.
Ongea kila kitu leo tukusamee.
Sa mi nasema tu ukweli, sijai. Mwenye tu ameai jaribu ni huyu mganga na huyo mganga
Mganga amejaribu nini?
alikuwa anataka ati kulala na mimi, lakini mimi nikakataa, nikamwambia sitaki.
Mganga aliitisha hiyo siku. Akasema wa wa. Mganga akajibu, mganga akasema nitakugeuza sunguru.
Sasa Kitoo mnacheka sincerely.
Hey.
Mimi saa hii sitaki kitu
Sasa hii mambo umeachana nayo.
hiyo mambo, saa hii mimi sitaki, na saa hii sitaki. Na sitaki.
Wewe utupiki kiraka hapa tuna kesho tupate tena usiku wa masaa 8 ya usiku tu pa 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 kwa mvua kwa msunguru.
Mimi
Unaenda kwa mzanga sogora ama sunguru?
hiyo hapana.
Sogoro. Hey.
Hiyo hapana, hiyo si hapana. Sasa juu kama hiyo hapana, mtu anipata tena. Hiyo nimebadilika. Nimebadilika yangu yote sasa.
Na mi kwa babangu saa hii sirudi na sirudi. Acha tu nianze maisha yangu sasa.
So sasa unakaa una plani kufanya nini ama kukaa wapi?
Saa hii sasa sitajua tu venye nitafanya.
Uko kazi, unafanyanga kazi?
Eh?
Wewe uko kazi?
Saa hii niko off.
Lakini unakuanga kazi, jibu swali. Kuwa off na kukua kazi ni vitu mbili tofauti.
Nakuanga kazi.
Saizi uko off lakini unakuanga na kazi. So utaamua kukaa sasa nyumbani umeacha mzee peke yake saa hii.
Si kama mama mwenyewe alimwacha, si hadi mimi natoka tu na naenda.
Mwache mzee peke yake.
Si anakaa peke yake afanye hizo, kama atasikia kuacha ni shida, kama hataacha hiyo ni shida yake. Lakini mimi iniondokee tu.
Mzee atawaroga. Acha cheza na mzee.
Sina sisi saa hii tutadili tu na mafuta ya hiyo pasta.
Pastor Nancy, wherever you are, manze, be blessed. So mtoto alisema hiyo siku ati, oh, kama huyo pastor mwingine alishindwa, we ni nani? Na saa hizi ameti mwenyewe amekuja kujisalimisha na kusema kuwa that yeye hataki kufanya hiyo mambo. Hiyo mambo alikuwa anafosiwa na babake. So you as a follower, as a viewer, what can you say about it? Comment down there at Kito Smart KE TV, tuambie wazo lako ni lipi. Huyu mtu ako tu hapa kutupeleka tu kutupima yani, ama you think that she's meaning what she's saying, ama ni kutupima tu, kutubeba venye anataka, cause pia sisi tuko, mimi sijui, amesema tu akuja aongee. So as my true fan, comment down there utuambie wazo lako ni lipi na kenye kila kitu anaongea hapa ni uongo ama ni ukweli. Last word kama uko nayo.
Aki mi hapa siongei uongo ama ati nini. Hapa ni ukweli tu.
Sitaki kusikia tena tumeenda kwa mganga Sokoro.
Si hutaiye nisikia. Hata hii nisikia tena. Nimeamua nimeacha hiyo maneno kabisa. Kitu nimeamua nimeacha kabisa.
Hiyo maneno. Sawa sawa. Maybe mimi nimesema thank you. Direct uko sawa? Mimi nimesema niko sawa na sina mambo mengine, maybe sina mambo ya kuendeleza, maybe kulazimisha Yvonne niseme yeye Kenya ameongea ndo ameongea. Mi the main case kitu kimenileta hapa kujua kama Mike ni mtoto wa mzee. Hiyo kitu pia mimi inanikuza kwa sababu Mike nimejaribu kumuuliza akasema hajaiona babake. Sasa mimi sijui Mike na mzee inakujana wapi. Na kuna mama tumeongea naye, mama akasema yeye ni mama ya Mike, pia anakuja na mzee anakuja, na hiyo mambo nataka kuyafanya leo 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 leo. So sitaki tupitishe ule muda, wacha mimi ni release Yvonne wasimupate hapa juu kama umekosana na mzee na mzee akikuja ampate hapa, utapata tena hiyo kesi ya kujua mzee na Mike kama wana relate ilete shida ingine. Yvonne, mimi nimesema thank you whichever time. Tupatane next time. We enda, kama nitakuhitaji nitakwambia. Na kama sitakuhitaji basi mimi sitakwambia, sawa?
Sawa. Sawa.
Yes, but uache kuroka watu, sawa?
Kai Kito, mbona unasema si nime
Waache kupeleka watu kwa waganga usiku, hata kama mwingine pia atakupata na atakutumia the same same.
sina mimi nimekataa hiyo kutumwa sasa.
Umekataa?
Nimekataa.
Sawa, mimi sina lingine, mimi nimesema thank you. Tuma comment yako pale chini na tupatane next time. Bye bye.